Before we start, kuna neno ambalo limekuwa likizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii sana.
Yeah. Kabisa kabisa, umeiona?
Jina moot.
Mood.
Moot. Yaani unapata mtu amepost video lakini kwenye comment section watu wamesema moot.
Mood.
Eh?
Ngoja.
Moot.
Mood.
Moot, M O O T.
M O O T.
O T.
Kuna S ama hakuna S?
O, moot. Kuna moot, yani inajulikana kama moot.
Mood.
So kwenye mitandao ya kijamii kila mtu amekuwa akiuliza alafu kuna a lot of speculations about moot.
Mood. Yeah. Alafu tena ina trend, ni challenge.
Moot. Alafu ina trend kila mpaka kuna wimbo jamani, as in kumekuwa moot moot.
Imekuwa challenge yani. Kila mtu anafanya hiyo challenge yani.
Watu wanajiuliza moot ni nini?
Yeah. Yeah.
Kila mtu ametaka kujua moot ni nini.
What is it?
Najua mtazamaji, hata wewe umesubiria sana ujue moot ni nini.
Sababu umejua kwanza unaona kwa mtandao ukiandika mood unaletewa boot.
Sasa hivi moot imekuwa ni gumzo sana.
Kabisa.
Au hii neno moot ilianza nchini Nigeria.
Nigeria.
Lakini sasa hivi imefika kote kote, kila mahali.
Kila mahali, hata hadi hapa Kenya.
Unapost video hivi afu mtu anakuja kwenye comment section anaandika moot.
Mood. So sijui inamaanisha nini.
So kuna maana tofauti tofauti kuhusiana na moot.
Yeah.
Na kwa zile ambazo zimepewa kipaumbele ni miongoni mwa moot.
Yeah.
Maana ya kwanza ya moot, moot ilitokana na dada fulani from Nigeria.
Nigeria,
Alikuwa live, alikuwa live ya TikTok.
Kwenye TikTok.
Alafu kuna mshikaji fulani hivi alikuwa akimsumbua sumbua.
Kwenye TikTok, aha.
Yaani yuko live alafu yeye anamsumbua sumbua.
Kabisa. Ako nyuma yake.
Anamsumbua sumbua na unajua kama
Mahaba kidogo. Yeye hata kama mahaba ni huyu, ako kazi, ako shughuli, sio?
unajua anamsumbua sumbua, lakini unajua kama umeshawahi kuwa kwenye mitandao kama ya TikTok, unajua kenye inamaanisha mtu anakusumbua ukiwa live.
Yeah. Si ndio? Na haistahili yani. Au mtu ako nyuma yako na uko hapa na mafans wako, unajua.
Unajua so
Uko na mafans wako more than 100,000. Si ndio?
alafu yeye anakutumia message, anakufanyia nini? Sasa huyu jamaa akamwambia hivi, huyu mwanadada akamwambia I will mute you.
Yeah. I will mute you.
I will mute you.
So
Maana ya mute ikatokea,
maana ya mti mute.
ikaanzia hapo, neno mute likaanzia hapo.
Sio mute.
Mute, yani M O O T, I will mute you.
Okay, Okay, twende sasa. Yeah.
So ndio Wakenya jamani, tumekaa hivi tukajiuliza, mute alikuwa anamaanisha nini?
Mute. Kabisa.
Jamani, kumbe rahisi tu.
Ni nini?
Jamaa huyu bwana dada alikosea,
Ilikuwa mute.
alikuwa anataka kusema mute.
Mute. Na sasa imeshakuwa ngoma.
Akasema mute.
Okay.
Yeah, ndio maana sasa neno mute likatokea.
So Wakenya wakaweka, unajua Wakenya ni Wakenya.
Wakenya, unajua Wakenya wameshinda battle zote za mitandao.
Kila kitu.
Ukianza na Nigeria kule Twitter, battle zote, Tanzania, Uganda, Malawi.
Yeah.
Malawi walijaribu lakini walipigwa ki.
So nakumbuka hata wakifanya drum bana akaleta nakumbuka wakati za online.
So Wakenya wanashinda battle zote kwenye mitandao online.
Yeah.
Wakenya hatushindwi.
Kabisa. Tuko mbele kabisa.
Yaani Wakenya hawaogopi
Ngoja kwanza, hii ngoma ya mti imetokea, mti imetoka.
Moot. Sasa hiyo ngoma ilitoka kuhusiana na hilo. So a certain Nigeria.
Ni nani aliimba? Ni Nigeria au Mkenya ama Nigeria?
Nigeria.
Yeah.
Afu hiyo challenge pia imefanywa na Azziad pia.
Kabisa, nimeona watu wengi wamefanya.
Watu wengi wameanza kuingia kwenye challenge hiyo ya muta.
Hata si tufanye.
Muta unajua muda. I will mute you.
Yeah.
Nilikuwa nakwambia hivi. I will mute you.
So kumaanisha I will mute you.
I will meet you.
Yeah.
Wakenya tunasema tu mute.
So sikia mute.
Very simple.
Unajua mute mimi najua inatumika kwa mitandao.
Yaani unajua
Na sasa na hapa walikuwa one on one.
no, hawakuwa one on one. Walikuwa live. Unajua TikTok kuna zile calls, umepata sasa.
Oh, nimepata. Nimeipata sasa. Kuna yule anakujoin guest.
Anajua ni guest sasa.
Guest mnakuwa naye pale.
Unajua wewe ukuaga mwerevu sana, sasa hivi ndio umeanza kupata.
Ndio nimeanza kupata hiyo wakati.
Hukuwa mwerevu. So unajua sasa hii unajua ile time hukuwa una get, unajua ulikuwa slow learner.
No, so, but na si unajua nimepata sasa.
So unaona sasa hivi ndio umeanza kupata.
Sasa umejua wanasema aje? Mjinga kirefuka
Huo ni ushenzi.
kabisa. Umeanza kunirudia, si ndio?
Sasa hivi ndio nakwambia hivi.
Kenya.
Kenya mjinga haerevuki.
Anazidi kuwa mjinga.
Pesa inatafutwa na pesa.
Kama una pesa, hauna pesa.
Haupati pesa. So muta maana yake ndio hiyo. Kuna maana ya pili sasa.
Si maana ya pili. Maana okay, tuendelee sasa.
Maana ya pili. Maana ya pili ya muta ni kwamba wanasema ukiandika neno mute, mutual friends.
Yeah. Yeah. Mchuo.
Mutual friends.
Okay. Oh, yeah.
So kumaanisha watu ambao wameona hiyo video It will be shared to their friends to come and follow you.
Yeah. Okay, ni kama ile unafungua chat group Yeah, follow for follow.
Follow for follow. Follow for follow.
I follow, I follow you.
Hey.
Follow follow. Wanasemanga follow follow.
Follow follow.
Alafu unasikia follow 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 follow.
Sasa maana ya moot ya pili ndio hiyo sasa, you follow for follow.
You follow for follow.
Hey.
Uko na maana ngapi eh?
Maana mbili tu.
Hivyo tu.
Mimi nilishika hizo mbili Kuna maana zingine watu wametafsiri tu.
peke yake.
Mimi nimekupa ambazo zimepewa kipaumbele.
So, mimi sikuwa na maana, lakini nilisikia ni kama buti.
Boot.
Buti. Kimya cha nini?
Okay, sawa. Hebu tupashe ulisikiaje?
Buti.
Buti.
Yeah. Buti. Mimi nilisikia kama buti. Sasa nilisikia ni kama unajua buti. Hiyo sema ndio kama buti.
Au umeenda kufanya kazi.
Buti. Sawa, anyway, inategemea venye mtu alielewa, lakini mimi nilisikia sikuelewa. Mimi nilisikia buti. Unajua kuna kusikia kuna kuelewa.
Jamani, na kuna kuona na kuangalia.
Yeah. So mimi nilisikia buti. So nikaelewa maybe ni buti za Za viatu zile refu.
viatu. Oh, kama hizo ambazo
zile wanakanyagia mkate ili unajua wakitaka kuunda nini?
Gumboots.
Gumboot.
Oh.
So nikasikia boot. Boots.
Kweli.
Kwanza kulikuwa na S.
Kweli.
Hivyo ndio nilisikia yani.
Okay, wacha mimi nikae kimya maana kila mtu ana masikio yake na kila mtu ana uelewa wake wa mambo. Unajua.
Na kusikia kwake. Si ndio? Mtazamaji, mimi sijui ulisikia aje. Mimi nilisikia buti.
Kama una maana tofauti ya muta, tafadhali unaweza ukatokea kwenye comment section.
Pale hivyo kwa comments bana.
Tafadhali.
Yeah, comment tu pale. Na isitoshe mwenye anapata tu the right
answer ya moot.
Anakuwa wina safi.
Anapata safi serviette.
Kabisa.
Safi serviette.
Anaenda na safi. Delivered.
Kama utuamini, we'll do M-Pesa.
Kabisa.
We'll do M-Pesa.
Inafaa atumie mazasikie.
Sasa sinamtumia pesa akabai safi serviette.
Okay, yeah, but ziko Android. Na tuna deliver Android.
Hey.
Si ndio? Yeah.
Okay. We are done for today until another time. Mimi naitwa Max Maarifa, ukimsikia mwingine jua photocopy. Mbea halali, mbea halisi, mbea aliyeidhinishwa kwa serikali kuu la TNN.
Kabisa, na ana receipt huyu. Kabisa.
Mwenye risiti zake.
Kabisa kabisa, huyu ana receipt. So mi kwa majina mazee najulikana kama Miti Simon. Na si unajua ukitoa ugali mimi natoa sahani ya mboga. Sawa. Ukitoa ugali
wengine tunachoma nyama, hatukuli sima kwa mboga.
Sikia.
Kuna utofauti.
Okay, sawa, mimi natoa ugali.
Okay. Until another time, this is how we sign off.
Kabisa.
Yo, salute kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitusupport kufanya kazi nzuri, kila mtu ambaye amekuwa akitutazama, kila mtu ambaye amekuwa akitusikiza. Na shout out sana kwa wana Safi Serviette ambao wametupa shavu leo na kuhakikisha kwamba siku inakuwa safi tena sana Kama Safi Serviette.
Kabisa, kabisa.
Wanapatikana mjini Nakuru, Sobea. Unaweza ukapiga nambari 0161167483 33. That is 0711 674811. And everything will be delivered.
Kuna namba mbili.
Kuna namba ni 07 11 67 48 33. That is 07 11 67 4833.
Sawa, nimekusikia. Karibu kusema. 33.
Unajua kwa nini nimerudia? Kwa sababu wewe ni slow learner.
Slow learner. Enda pole pole.
Lazima niende pole pole. Hauwezi kaelewa.
Lakini nimesaidia mtu.
Safi safi. Yeah.
Nimesaidia mtu.
Uko sure aje ni wewe peke yako countrywide?
Sio mimi peke yangu.
Umejisaidia?
Sio mimi peke yangu.
Wanaitwa wana Safi Serviette.
Kabisa.
Proudly sponsored by Them. This is TNN. Until another time.
Peace. Thank you so much, guys. See you next time. Remember to subscribe.
Umwaka
Lazima nifosi kuomoka.
Atufosi.
Tunaomoka.
Tunaomoka.
Lazima.
Lazima.
Sasa.
Umwaka.